Nikiona maovu ni nyamaze. Rais, mambo ambayo yameendelea miezi michache iliyopita katika Jamhuri ya Kenya ni mambo ya kufedhehesha na ni mambo ya aibu kwa jamhuri yetu ya Kenya. Wengi wanasimama na wanukuu vipengele fulani katika katiba yetu, na katiba ile ile ina vipengele vinaohusu uchaguzi, ina vipengele vinaohusu mtu ambaye hajakubali matokeo ya uchaguzi afanye nini. Katiba iko wazi, na walifuata vipengele vile mpaka katika koti ya juu kabisa katika nchi hii yetu ya Kenya, na uamuzi ikasemekana kwamba aliyechaguliwa na Wakenya kihalali, kisheria, si mwingine ni Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto. Iko ndani ya katiba. Lakini sasa kuna wale wanasema kwamba serikali iliyoko kwa sasa ni haramu. Ingekuwa ni haramu, ingeharamishwa na koti. Kwa sasa watu wamejitokeza, wanasema kwamba gharama ya maisha iko juu mno. Ni sawa, lakini wale ambao wanatangaza jambo hili sasa tulikuwa nao mwaka jana. Manake Mheshimiwa Rais, I was the last passenger to disembark from that sinking ship. Mimi ndo nilikuwa abiria wa mwisho kuruka katika ile meli ambayo ilikuwa inazama. Kwa hivyo najua mengi yaliyofanywa kule. Wale ambao wanasema gharama ya maisha imepanda walikuweko wakati ule. Yale mawazo mazuri mazuri ambao wanasema wanataka kukaa kwa meza ili wampatie Mheshimiwa Ruto ili atekeleze, where were they then, ambapo bei ya unga wakati huo ilikuwa tayari iko juu? Where were they? Na nataka niwaambie wananchi, leo hii Mheshimiwa Rais amwite Mheshimiwa Raila wakae kwa meza. Baada ya mkutano ule, nenda supermarket, nenda kwa duka uone kiwa bidhaa bei zake zimeshuka. Utakuta bei ni ile ile. So the solution is not the two gentlemen sitting down to talk. The only solution is for this government to implement its manifesto. The plan. Hata Mheshimiwa Ruto awe na mikutano mingapi na Mheshimiwa Raila, ndugu yangu, bei ya unga haitashuka, usidanganywe. Lakini ile siku Wakenya watampatia nafasi rais wetu atekeleze manifesto yake, the plan, hapo ndio bidhaa, si unga peke yake, bidhaa nyingi bei zake zitaanza kushuka. So Wanakilifi na Wakenya, let us give our president time to implement his plan, which is the plan of the Kenyan people. Mimi nataka nikushukuru ndugu yangu kakaku Mheshimiwa Mung'aro, gavana wa Kilifi. Mwaka 2027 na Mwenyezi Mungu atujalie tufike kule. Hawa wakazi wa Kilifi hawawezi kukuchagua kwa sababu eti uliuleta maandamano mara ngapi hapa Kilifi. Wataweza kukaa kukuchagua, ulileta title deeds ngapi hapa Kilifi? Ulisaidia wavuvi kivipi? Ulijenga hospitali ngapi? Those are the things ambazo utawekwa kwa ratili na uchaguliwe. Na hizo zote zitakuja ikiwa unaweza kufanya kazi na serikali, rais aweke mkono wake We pia uweke mkono wako na wanakilifi hawa wapate. Mheshimiwa Ichung'wah amesimama hapa, manake Kenya hii haishi maajabu. Sijawahi kuona katika nchi ambao rais mstaafu anajihusisha na kundi ambalo linapanga maandamano. It has never been seen before. Juzi tulikuwa na mkutano kule kwa mahakama. Jaji mkuu wa nchi hii Martha Koome alimwalika jaji mstaafu Maraga, yule ambaye alimpatia nafasi baada ya siku zake kuisha. Amemwalika katika kikao ili wasaidiane mahakama itaimarika vipi. We expected the same, kwamba rais mstaafu atamtakia mema yule ambaye alimpatia wadhifa wa kuendesha Kenya hii, lakini yeye ndio yuko mbele zaidi, ndiye tanga mbele kupanga mambo ya kuhujumu bidii za rais wetu. Mimi nimekuwa gavana hapa for 10 years. Siwezi kamwe, baada ya kupeana mamlaka kwa Mheshimiwa Mung'aro, siwezi kurudi hapa Kilifi kupanga maandamano dhidi ya serikali ya Mung'aro. Langu aidha ninyamaze kabisa, ama kiwa nitazungumza ni mazungumzo ya kumsaidia Mung'aro kuendesha Kilifi ili twende mbele. Na hilo ndo mambo ama hilo ndo jambo ambalo rais wetu anafaa kufanya. You cannot be the main pillar of stabilization of a government ambao wewe mwenyewe ulipeana mamlaka. Na mimi nikimalizia, ndugu zanguni wa Pwani, Mheshimiwa Gavana wa Kwale amezungumza hapa mambo ya maandamano na athari zake. Uti na mgongo wa uchumi wa pwani ni utalii. Wiki iliyopita nilikuwa na mkutano na wenye mahoteli kutoka sehemu ya Malindi na Watamu. Walikuwa wamekuja kwa shughuli zao kule Nairobi, tukapatana. Na wanalia kwa sababu ya cancellations of their bookings. Watalii wengi wamecancel holiday zao, hawatakuja tena hapa Kilifi. Jiulize, hasara inaenda kwa nani? Yule Rehema, yule Katana ambaye anafanya kazi hapa Silver Pub, leo hii yuko nyumbani. Sababu ni maandamano na athari zake. Juzi tuliita waziri wa utalii katika Senate azungumze athari za maandamano. Meli za kifahari, cruise ships nyingi zimekata safari zake za kuja Kenya kwa sababu ya maandamano. Athari haiji kwangu, haiji kwa Raila, haiji kwa nani, kwa mbunge, inakuja kwa mwananchi wa kawaida. Yule ambaye anawaambia muandamane, mwisho wa mwezi, ikiwa ni mbunge, mwisho wa mwezi pesa zake hata ndururu hakati. Wakati nyinyi mnachoma tairi hapa juzi, yule ambaye aliitisha maandamano alikodisha ndege ya kibinafsi, akashuka Malindi, akaenda hoteli ya kifahari mpaka maandamano akaisha, akarudi Nairobi. Je, pimbi ni nani hapa? MJINGA ni hani ho? Ni hani? Akachukua familia yake akaiweka kwa hoteli kule, twapigana. Nataka niwaambie wapwani wa Kenya kwa jumla, there is no solution katika hizi maandamano. Ila ambayo tunapata ni hasara tupu. And that's why I want to congratulate my brother Governor Mung'aro. Ile siku ya kulalia maandamano ulikuwa na mkutano hapa kama gavana wa Kilifi, na ulikuwa na mkutano na wanabiashara investors, Hapa hapa Kilifi. Bidii zako kama gavana wa Kilifi ni kuleta investors ndani ya Kilifi. Bidii za party leader wako ni kufukuza wale investors. Simanyo na ngira hiyo. Maana wanaenda kuku, wanaenda kuku. Lakini kwa sababu hawa ndio wamekuchagua, saa zote akiwekwa hapa na wananchi wakiwekwa hapa, nenda na matakwa ya wananchi wako. That is the only way. Sitaki kuzungumza mengi, manake rais yuko ametuletea mengi ya kimaendeleo. Matatizo ya Kilifi mimi siyajui tena, anayajua ni Mung'aro, yeye ndiye gavana wangu. Kwa hivyo sitataja ya Kilifi, yametajwa ya kutosha. Nataka niregeshe usukani wa ratiba hii kwa ndugu yangu waziri, ili amwalike rais wetu, tumalize na twende kwa masuala mengine.